Ni vizuri tumelifahamu undani wake. Tukiachana hayo ya rungu la bunge, huko pwani ya Kenya, Tobias Chanja amezungumza na polisi wa Kinango kuhusiana na nyumba zao za makazi, ikizingatiwa kwamba ipo notisi iliyotolewa na wao kuhama katika nyumba zao za hivi sasa.
Hii nyumba kwa serikali watalipa value, itakuwa valued, alafu watakuwa wanalipa monthly like the other colleagues wale wameenda nje ya police line.
Police station yote na maafisa wangapi?
Kwa upande ya security siwezi kueleza ni wangapi, but tuko na enough officers na kuna wale wataishi hapa within the station, tuko na numbers mzuri. Kuna wengine wameenda kuishi na wenzetu raia, tena ni namba nzuri tu, si hatuna shida sasa.
Labda shortage ya nyumba ni kama kiwango gani?
Shortage ya
Ama asilimia tu, in percentage.
kwa sasa hatutaongea mambo ya shortage kwa sababu sasa kila mtu amepewa nini, amepewa house allowance, so ni kama kila mtu ako na nyumba. So
Na mwisho kabisa, house allowance ya Kinango ni shilingi ngapi?
inategemea from kada to kada, but generally nafikiri constables were about 6,000 there. Yeah.
Asante sana. Mheshimiwa, tuongee na wewe. Inarekodiwa. Tuongelee kamera. Tuongelee kamera. Sijui utazungumzia nyumba ama zote, nyumba na damu.
Damu. Kwa jina naitwa Anthony Yama. Mimi ni mjumbe wa wodi ya Kasemeni katika serikali ya kaunti ya Kwale. Na mimi kama mjumbe muhusika wa huu mradi wa damu ya Mwache inajengwa katika wodi ya Kasemeni ile ambayo mimi nawakilisha. Kwa hivyo nina haki sana kuongea kuhusu masuala ya damu. Na mimi najiona kama ni mhusika mkuu katika swala hili. Na jinsi swala la damu linavyoelekea kwa sasa, kwanza naomba kumpongeza mjumbe wa Kinango kwa juhudi kubwa ambazo amezifanya kuhusu kutetea mradi ule wa damu, jinsi ambavyo utatufaidisha sisi watu wa Kasemeni, Mwavumbo na watu wa Kinango kwa ujumla. Lakini kuna sintofahamu nyingi ambazo zimechibuka kwa kuwa wale waliopewa jukumu la kusaini ile mikataba kule New York, Mheshimiwa Waziri wa Maji alipoweka saini yake kwa hii mikataba, ni kwamba kuna mambo mengi yalikuwa yamefichwa. Mimi ni kipindi changu cha pili kama mjumbe, lakini swala la damu hatukuhusishwa kikamilifu, na ndio maana sasa hii tunasema mpaka haki ifanyike kwa wananchi wa Kinango, wananchi wa Kasemeni, kwa sababu ule mradi wa damu ya Mwache ni kwamba maji yote yanaelekezwa Mombasa, na hakuna mahali popote ambapo sisi wananchi wa Kasemeni na Mwavumbo wala Kinango tutanufaika na ule mradi wa maji wa Mwache. Na ukiangalia fika ni kwamba Kinango ina shida kubwa ya maji, na kinachotushangaza ni kwamba hatukupewa provision yoyote ya sisi kupata maji pale, licha ya kuwa sisi ndio tunazalisha ile maji. Kwa hivyo maji yote yanaelekezwa Mombasa, na licha ya kuwa kuna kasoro hiyo, tena watu wakubwa wakakubali, wakaweka mikataba, wakasaini. Sasa sisi tunasema hatuwezi kukubali kwamba maji yote yaweze kutumiwa Mombasa, na pia hata zile pesa ambazo zimeletwa kusaidia kuaddress issue ya water security katika eneo hili pia zote zimeelekezwa katika sehemu nyingine za Msambweni na Matuga. Karibu kitita cha dola 25,000 za Kimarekani ambazo zimeelekezwa katika constituency nyingine, na sisi ndio tunazalisha hii maji. Kwa hivyo tunataka kuambia wizara, tunataka kuambia wale wahusika wote lazima warudi tena kwa drawing board, wahakikishe kwamba yale maji yatatufaidi sisi watu wa Kinango. Zile bilioni, zile pesa $25 million ambazo zimetolewa kwa address issue za maji, twazitaka Kinango. Tena twazitaka mara moja, maana ni haki yetu.
Unamaanisha kuna pesa ambazo zilifujwa na zilifujwa na nani?
Si kusema kuna pesa zilifujwa, lakini nasema kwamba kuna pesa ambazo zilikuwa zi address issue ya maji sehemu hii ya Mwache, lakini zimeelekezwa constituency nyingine, na sisi bado ndio tunahitaji zaidi
Hizo ni kutoka kwa serikali ya kaunti.
kutoka kwa Benki ya Dunia. Na pia serikali imepewa pesa, imepewa ruzuku ya kusaidia miradi midogo midogo ya livelihood programs, kama mambo ya kusaidia kina mama, vijana katika makundi, kusaidia mambo ya afya katika mashule, kujenga vyoo, kujenga matangi ya maji, na pia kusaidia mambo ya kufanya conservation katika ile catchment area. Hizo zimeelekezwa katika kaunti ya Kwale, na tunasema hizo pesa lazima zitumiwe vizuri.
Kwa sababu mimi hapo ndio natia shaka jinsi hizo pesa zilivyotumika hizo.